Asifiwe. Mungu asifiwe tena. Mwambie jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie ni saa ya kumsikia Mungu sasa. Basi andaa Biblia yako na notebook yako. Njoo ujiandaa kuna kumsikia Mungu. Uwepo wa Mungu umekuwa ni mkuu katikati yetu. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Jina la Mungu libarikiwe. Basi leo tunataka tujifunze kwenda kujifunza maneno ya uzima. Ujumbe wetu wa mchana wa leo patikana kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Mungu wa neema yote. Mungu wa neema yote. Na kujifunza kuhusu neema. Mungu wa neema yote. Mungu wa neema yote. Taka tujifunze kuhusu neema. Ujumbe wetu, Biblia inasema nini? Au Biblia ina maana gani inaposema Mungu wa neema yote? Biblia ina maana gani inaposema Mungu wa neema yote? Mungu wa neema yote. Biblia ina maana gani inaposema Mungu wa neema yote? Mungu wa neema yote. Mungu wa neema yote. Bwana Yesu asifiwe. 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 Bwana tukuzwe. Mungu wa neema yote. Tufungue kitabu chetu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Ndio ujumbe wetu utakuwa hapa. Nataka niongelee kwa habari ya neema, tuzungumze kuhusu neema mbalimbali ambazo zinazungumzwa. Tujifunze kuhusu neema, lakini tuone Biblia ina maana gani inaposema Mungu wa neema yote. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata, tusome.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 10.
Tufuatilie wote, fungua Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 10. Mstari wa 10.
Biblia inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiishwa kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa neema yote. Pale kuna koma. Mungu wa neema yote. Bwana asifiwe sana. Mstari huu una mambo mengi ya kujifundisha. Nimalizie tu, lakini nataka tuongee hapa Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Sema kwa muda kidogo. Sema kwa muda kidogo. Anasema yeye mwenyewe atawatengeneza nukta na kuwadhibitisha. Amen. Amen. Anaweza karuhusu mateso, lakini ni kwa muda kidogo, lakini lengo ni ili kukutengeneza alafu na kukudhibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwatia nguvu. Sasa mimi sifundishi haya mengine, nataka tu nikima hicho kipengele, Mungu wa neema yote. Amen, amen. Hebu tuangalie tafsiri ya neno neema. Tunapozungumza kuhusu neema, tafsiri ya neema. Neema ni kukubaliwa kusikostahili. Tunapozungumzia neema, nazungumzia neema ni kukubaliwa kusikostahili. Kukubaliwa kusikostahili au upendeleo usio na sababu. Nasema nini maana ya neema?
Jambo la kwanza, neema ni kukubaliwa kusikostahili. Unakubaliwa ambaye hukustahili. Amen. Lakini pia nikasema neema maana nyingine, au unaweza kusema neema ni upendeleo usio na sababu. Amen. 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 Kwa mfano, mtu anaweza akamwajiri mtu labda wa darasa la saba, si ndio? Alafu wakati huo huo yuko mtu ana digrii moja, si ndio? Alafu kwa sababu ya bosi ya upendeleo aliyompa, anaamua kumpa mshahara huyu wa darasa la saba sawa na huyu wa digrii moja. Hakuna, ameamua kupewa isivyostahili, kastahilishwa. Amen. Anapewa nafasi ambayo haukuistahili, upendeleo ambao hauna sababu. Mtu anaamua kwa kumilikisha utajiri wake, wewe sio ndugu yake, ameamua tu amekupenda, akaamua utajiri wangu wote ninakupa wewe. Sio kwa sababu ni wa kijiji kimoja, sio kwa sababu ni ndugu, ila yeye kaamua kukupa wewe utajiri. Kwa hiyo neema ni kwamba upendeleo usio na sababu. Amen. Au neema nikasema neema ni hali ya kukubaliwa kusikostahili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Ukristo msingi mkuu wa wokovu wetu unategemea neema ambayo ililetwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Msingi mkuu wa Ukristo wetu, wokovu wetu unategemea neema iliyoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Tuone pale Yohana 1:17 kwamba tunaona msingi wa mkuu wa wokovu wetu unategemea neema ambayo ililetwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio msingi mkuu wa wokovu wetu. Msingi mkuu wa wokovu wetu.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 17.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ehe. Rudia tena, sikia.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa
Torati ilitolewa kwa mkono nani? Wa Musa. Ehe.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono. Sema mkono. Sema mkono wa Yesu Kristo. Kwa msingi wa wokovu wetu, msingi wa utumishi wetu na Ukristo wetu ni neema iliyoletwa na Kristo. Ndio hapa anasema Torati ililetwa kwa mkono wa Musa. Alikaa mlimani siku 40, siku 80, akapewa amri 10 kwa mchoro. Bwana akaandika, akamletea amri 10, akawapa. Hizo zililetwa na mwanadamu Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo. Haleluya! Sasa ndipo ambapo wengi wanachezea, yaani Yesu alileta neema. Sasa ndio maana kusoma kwenye Warumi sura ya 6 na mstari wa kwanza, Paulo anasema, je, tuzidi kudumu katika dhambi kwa sababu neema imeachiliwa? Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sasa watu, hii neema ambayo Kristo aliileta kwako, upendeleo ambao haukustahili. Kama wenyewe nimewambiaga, tulikuwa ni walevi, wavuta bangi, wapiga watu, si matapeli. Mungu anakukuta huko kilabuni, anakupa neema ya kumjua. Amen. Alafu baada ya kumjua huyo, baada ya kutubu kwamba mimi sikustahili, ila nimepewa tu ambaye sikustahili. Sasa Paulo anasema, je, tuzidi kudumu katika dhambi kwa sababu neema ya Mungu imetolewa bure? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie linda wokovu wako. Mwambie linda wokovu wako. Mwambie linda wokovu wako. Mwambie linda wokovu wako. Linda wokovu wako. Kwa tunaona ambavyo neema na kweli vimeletwa kwa mkono wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ni muhimu sana kuangalia hayo. Tusidumu katika dhambi kwa sababu tumepewa neema hii bure. Lazima tuweze, lakini tuone neema hiyo hujulikana kama neema ya wokovu, ambayo ndiyo neema kuu iliyomfanya Kristo aje duniani kufa kwa ajili yetu kama fidia ya dhambi, ili sisi tuitwe wasiostahili. Kwa hiyo ndio ilimfanya Yesu aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili sisi tuitwe wasiostahili. Amen. Hatukustahili neema hii, tunaitwa wasiostahili kwa sababu yuko ambaye alikubali kufa kwa sisi wenye dhambi. Sasa hebu tuangalie Waefeso, Efeso 2, funguo yote Efeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Najaribu kuweka msingi niweze kuona nini maana ya neema, kufundisha nini maana ya neema, maana na faida za neema na vitu vinafanya nini kuhusu neema. Hebu tuende kwenye wa Efeso 2:8.
Kitabu cha Waefeso mstari wa 8 na sura ya 2. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu.
Hallelujah.
Mstari wa 9, wala si kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu.
Sikia, sikia, sikia. Hii Biblia yangu imetafsiriwa kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. My God. Sema nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo yangu, si kwa uzuri wangu, si kwa wema wangu, bali ni huruma za Mungu. Mmeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu asije akajisifu. Kwa sababu wewe ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu baba yako alikuwa anamjua, kwa sababu babu yako alikuwa anamjua, kwa sababu umezaliwa Tanzania, kwa sababu wewe ni Mnyakyusa, kwa sababu wewe ni Muhaya, kwa sababu wewe ni Mchaga. Anasema jamani, tumeokolewa kwa neema. Sema kwa neema, sema kwa neema, sema nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa wema wako, wala si kwa uzuri wako, wala si kwa elimu yako, wala si kwa weupe wako, wala si kwa weusi wako, wala si kwa unene wako, wala si kwa wembamba wako, bali ni kwa neema. Pigie Yesu makofi. Kanisa la Bwana, mpigie Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si kwa matendo yenu, wala ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sema ni zawadi. Sema wokovu wangu ni zawadi niliyopewa kutoka kwa Mungu. Neema ni upendeleo usiostahili. Neema ni upendeleo usio na sababu, wala haukustahili. Labda mwenzangu ulistahili, lakini naambiaga siku zote, mimi sikustahili hata leo kusimama mbele ya watakatifu. Niliyekuwa mchafu, niliyekuwa mpiga watu, niliyekuwa mchafu wa kila aina, lakini kwa neema, si kwa matendo, hata mtu mmoja sijakajisifu. Ukiona leo umesimama kuimba watu wanabarikiwa, ujue ni kwa neema tu. Ukiona umesimama leo kuhubiri watu wanabarikiwa, ujue ni kwa neema tu. Ukiona umesimama leo umefanya jambo lolote ulilofanya watu wakafurahi, ujue ni kwa neema tu. Ukiwa na moyo ukielewa, ndio ile pasa tuzidi kudumu katika dhambi kwa sababu umepata neema hii bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Kwa maana si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kiona umeishi si kwa sababu wewe ni mwema. Tunasikia, nilikuwa naongea na mtu jana, nimesikia ndege ya India watu 242 41 wakafa lenyewe. Jamani, hivi unaweza kuona? Unafikiri kwa sababu yeye ni mwema? Huenda hata hamjui Mungu, huenda hata hajawahi kufanya chochote, ile kaamua yeye ilivyo.
Fikiri watu wanakufa wote 241, alafu yeye peke yake anatoka, sio mahututi, ametoka anatembea, ni kama amechanganyikiwa, anaenda amelala, anaongea, ndio sio amemtoa mahututi, amekaa zungumzi, ametoka mzima, wa pembeni yake kafa, wa pembeni yake kafa, wa mbele yake kafa, wa nyuma yake kafa. Kwa nini kaishi? Ni kwa neema. Mtu yoyote asije akajisifu, ndio hata wokovu wako. Ukielewa leo kwamba kuokolewa kwako si kwa uzuri wako, si kwa wema wako, si kwa utakatifu wako, bali ni kwa neema. Usije ukajisifu, usije ukajisifu. Usikuomba, sisikii kuomba. Twende kanisani, sijisikii kwenda kanisani. Kwani siendi, fulani kaniuzi. Nashangaa. Hajui alichokipata ni kwa neema. Kwa nini wewe? Kwa nini mimi? Kujiuliza hayo. Unaweza ukamlingia huyo aliyekupa bure, unaweza ukamlingia huyo ambaye kulipa chochote ili wewe uzaliwe. Fikiri hata kuzaliwa kwako si neema kutokea. Tumesoma na sayansi, mmesoma ni wasomi. Ni watu wangapi wanakufa na nafsi ngapi zinakufa kwa ajili yako wewe ubaki hai? Unafikiri wewe ni uzuri wako, ni utakatifu wako? Kwa nini wewe kwenye ukoo wako umeokolewa wewe? Kwa nini? Kwa anasema usije ukajisifu na kukuwa mbele za Mungu mnyenyekee. Ukiwa umelala umeamka, sio kwa sababu wewe ni wema. Wako walala wasomi ambao dunia iliwategemea lakini wamekufa. Tumeona wengine ni madaktari, umeanguka juu na wengine 30 wamekufa. Walikuwa ni wasomi wameweza kusaidia jamii. Kwa nini wewe uko hai hata leo? Kwa nini wewe umeamka leo? Kwa nini wewe umeamka leo? Ukijua hayo hautajisifu kwa lolote. Ukiamka unasema Baba asante, mimi ni nani hata nimeamka na kushukuru. Utapiga magoti umshukuru, mwambie Yesu naenda nifanye. Ukianza kuelewa kwamba wokovu ulioupata hiki umekipata wewe kustahili, huwezi kucheza na wokovu kwa vitu vidogo. Watu wanaacha wokovu, watu wanaacha Mungu, kisha amesema, kisha ametukanwa, kisha unashangaa, haujui thamani Mungu aliyokupa. Haujui thamani Mungu aliyokupa. Mungu abadilishe mtazamo wako leo. Umeokolewa kwa neema. Umeokolewa kwa neema. Unaweza akaondoa kwako akampa mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi kama tuko pamoja. Lakini pamoja na hayo, Mungu hana mipaka kwamba anatoa neema ya aina moja, yaani ya wokovu pekee. Sasa hapa nataka tuone neema nyingi. Haleluya. Neema ya wokovu ni wokovu. Sasa hana mipaka, kwa sababu umeokoka basi ubaki hapa hapo. Nataka nikufundishe aina ya neema zingine ambazo Mungu anaweza akakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Yohana 1:16. Ziko neema ambazo zinaingia katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
Sema neema juu ya neema.
Neema juu ya neema.
Kumbe kuna neema juu ya neema. Yaani unaweza ukapewa neema ya wokovu, ukapata na neema nyingine, ukapata na neema nyingine, neema juu ya neema. Maana yake kuna aina ya neema ambazo nataka nikufunze sasa leo. Amen. Nilikuwa naweka msingi. Sasa andika aina za neema. Sasa kuandika herufi kubwa aina za neema ambazo tunasema neema juu ya neema. Neema juu ya neema ambazo leo pia tutapata baada ya kumaliza tutakwenda kuomba pia. Ya kwanza, neema ya kutumika na kibali. Neema ya kutumika na kibali. Baada ya kuokoka, Baba anaweza kubandika neema nyingine ya kutumika na kibali. Neema hii unaweza umwezesha mtu kuwa na matokeo katika huduma na ustahimilivu wote. Ndio ambapo Paulo na Barnaba walipewa, iliwafanya waweze kuchukua kijiti cha Injili Fanikiwa na kuipeleka kwa mataifa. Kwa neema hii ni uwezesho. Unaweza Mungu akakupa neema katika huduma Mungu aliyokuitia, ukakuta mafuta na unaendelea mbele. Na hii neema walipewa Barnaba na Paulo. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa pili. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa pili.
Sura ya 13 mstari wa pili.
Ndiyo.
Cha Matendo.
Sikia.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
14:26. Sikia.
Mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 26. Na kutoka huko wakahubiri, na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia.
Koma.
Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza.
Haleluya. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu. Kumbe ni muhimu pia kuhitaji kuombewa neema ya Mungu katika kazi aliyokuitia. Kila wito Mungu aliyokupa unahitaji kuombewa neema ya kukuwezesha kushinda, ya kukuwezesha kuvuka vikwazo ambavyo kila huduma, kila wito una vikwazo. Bila kuwa na neema utashindwa. Hapo ndiko walikoombewa neema. Sema amina. Sema amina. Baada ya kusema nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia, walipokuwa wamefika huko Korinto, anasema huko ndiko walikoombewa neema. Sasa tayari wameitwa, nitengeni so and so kunitumikia, lakini hawajaombewa neema. Sura ya 14 anasema, 14 pale tumeona anasema na huko wakaabiri kwenda Antiokia. Sema Antiokia. Sema Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokuisha kuitiwa. Kwa baada ya Mungu kukuita katika huduma ya uimbaji, kuitwa kwenye huduma ya wanamaombi, huduma ya uinjilisti, huduma ya uchungaji, huduma ya ushemasi, ni huduma yote ambayo Mungu aliyokuitia ambayo iko ndani yako, unahitaji kuomba neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Kwamba ee Bwana, nahitaji neema katika huduma ya 10 ulionipa. Unaongoza watu 10, unaongoza watu 20. Bila neema ya Mungu hauwezi. Fikiri leo nimemwangalia pale Grace nikasema, oh, Bwana kwa ndiye taji kubwa. Bwana anakimbia na watoto, tukimbie, nakimbia, watoto wanakimbia, naye yuko nyuma, naye anakimbia, wamekimbia mbele, naye anakimbia. Sio kazi rahisi, sio kazi. Mama na uzee kabisa, mama mtu mzima anakimbizana watoto, anawafundisha kuhusu Mungu kama naye ni mtoto. Bila neema wewe huwezi kukaa kwenye hiyo kazi, huwezi, huwezi, huwezi. Unahitaji neema kila eneo Mungu analokupa, unahitaji neema katika huduma hiyo. Unahitaji kuomba neema baada ya kuokolewa. Sasa neema juu ya neema juu ya nini? Neema juu ya nini? Hivyo wewe kama mtakatifu ukitaka mafanikio katika huduma au karama yako, kujifunza kuomba neema ya Mungu katika huduma liwe ni sehemu ya maisha yako, ili ufanikiwe katika huduma yako, ili ufanikiwe katika eneo lililopo. Tunaona huku mbele neema ya kazi, neema ya biashara. Omba neema ya biashara katika eneo lililoko. Omba neema ya huduma, hata kama ni mahali ni pagumu, watu hapo hawafanikiwi, wanakuambia hapa ondoka, ukikaa kwenye eneo hili hakunaga watu, hapa watu hawafanikiwi. Ni kwa sababu hapana neema. Neema ikikaa juu yako, Mungu atawaleta watu, Mungu atawaleta watu, maana kinachowaleta ni ile neema. Sema neema, sema neema. Kwa unahitaji katika sema maisha yako, katika maombi ya kuomba ili uweze kushinda, usiache kuomba kuhusu neema. Omba neema Mungu katika eneo ulilopo, Mungu atakuvusha. Sema Mungu atanivusha. Sema nahitaji neema. Sema nahitaji neema. Sema nahitaji neema. Utapata matokeo ambayo sio ya kawaida. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 15:40. Tuone pia. Matendo ya Mitume sura ya 15:40. Tunaongelea kuhusu neema ya kumtumikia Mungu na kibali.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 na mstari wa 40.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Paulo akamchagua Sila, akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana.
Apewe nini? Apewe nini? Apewe nini? Apewe nini? Apewe nini? Akaombewa na wale ndugu. Sema wale ndugu. Akishaombewa na wale ndugu ili apewe neema ya Bwana, neema ya kupokea vitu, neema ya kupokea vitu, neema ya kibali katika huduma aliyopewa. Alipokwisha kumuita, alipokwisha kuweka mkono juu yake, anasema akamwombewa apewe neema. Ishara, unahitaji upewe neema. Baba, nipe neema. Unahitaji kuomba watu wakuombee neema katika huduma Mungu aliyokuitia. Hauwezi kufanikiwa bila kuwa na neema. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sema neema ya kupokea vitu. Sema neema ya kupokea vitu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Neema ya kupokea vitu. Hebu tuangalie Wakorintho 9:8. Wakorintho wa pili 9:8.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 8.
Sikia.
Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila siku za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Bwana asifiwe. Sema na Mungu anaweza kunijaza kila neema kwa wingi. Kwa wingi. Sema kwa wingi. Sema kwa wingi. Sema kwa wingi. Sema na Mungu wangu anaweza kunijaza kila neema kwa wingi. Kumbe ni wewe hatuombi neema, ndio maana tupokei kwa wingi. Kumbe kama nataka neema ya kuomba muda mrefu, sio kwa nguvu zako. Mungu anataka kujaza neema ya kukaa magotini masaa 12, masaa 24, ukashangaa umefunga siku 40. Mungu anakupa neema kama Musa alikaa siku 40 akiwa amefunikwa na utukufu usiku na mchana, hali wala kunywa. Aliporudi akakuta ameharibika, akarudi tena akakaa siku 40. Kwa alifunga siku 80 bila kula bila kunywa. Nini kimwezesha? Neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Kanisa, sema neema. Anasema unahitaji kuomba neema kwa wingi. Sema kwa wingi kila wakati. Bwana kujaze. Yesu nijaze neema. Nahitaji neema ya kuvuka. Huwezi kuvuka, kuna majaribu huwezi kutoka bila kuomba neema kwa wingi ya kufanya upite hapo. Upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Kitakachokufanya upite kwenye maji kugharikishe ni neema ya Mungu ikufunika. Bwana asifiwe. Wengine wanaenda na maji lakini unakuta wewe umevuka salama. Wengine wanakufa lakini wewe unatoka salama. Kinachokuwezesha sio uzuri wako, sio wema wako, ni neema. Neema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Kumbukumbu la Torati 8:18.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Bwana asifiwe. Andika, hata kupata vitu kiwepesi hasa utegemea neema ya Mungu. Kupata vitu kiwepesi, hautumii nguvu kubwa kufanikiwa. Nashangaa tu, gari inauzwa milioni 50, mtu anatafuta tu milioni 3, alafu yenyewe utalipa kidogo kidogo. Uwanja unauza milioni 10, nisema njoo mimi nakupa wewe, nipe tu 700,000, nyingine utalipa kidogo kidogo. Amen, amen, amen. Sema leo nitaomba neema. Haleluya. Bwana akaniambia usiku nikuombee neema. Bwana asifiwe. Tutaomba na nitakuombea neema katika jina la Yesu ya kupata vitu kwa wepesi. Amen. Bila kutumia kazi, kutumia nguvu kubwa. Neema ikiwa juu yako na shangaa. Mimi ni Mungu niwapae nguvu za kupata kufanikiwa, za kupata utajiri. Hii Hautatumia nguvu, unashangaa vitu vinakuja vyenyewe, kwa sababu ni neema ya Bwana tu, ni neema ya Bwana tu. Ni neema. Kuna watu wamejenga nyumba, ukiulizia ili kupata hela unashangaa, hivi mimi mpaka leo nimejenga nyumba, nini kimenifanya? Ni neema za Bwana tu. Kuna watu wamekaa makazini, kuna watu wamekaa, umemiliki unachomiliki, sio kwa sababu uzuri wako, ni neema ya Mungu tu. Sema ni neema ya Mungu tu. Tutaiomba leo kwa jina la Yesu. Nasema tutaiomba leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kama Mkristo ni lazima ujifunze kumwomba Mungu neema ya kufanikiwa. Kama Mkristo lazima ujifunze kumwomba Mungu neema ya kufanikiwa. Neema ya kufanikiwa. Neema ya kufanikiwa katika mambo yako yote ya kimaisha. Usitegemee tu nguvu zako na akili zako. Usitegemee tu elimu ulionayo. Kufanikiwa kwa mtu hakutegemei elimu alionayo, uzuri alionao, ndugu alionao. Kufanikiwa kwa mtu kunategemea neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uombe Mungu akupe neema ya kufanikiwa. Ikiwa ni katika biashara, omba Mungu akupe neema ya kupata fedha zaidi. Ikiwa ni katika elimu, omba Mungu akuwezeshe akili zaidi. Ikiwa ni katika kazi, omba Mungu akupe. Kila mmoja ulioko hapa, wewe ni mwanafunzi, omba Bwana neema, omba akili zaidi katika elimu yako. Wewe ni mfanyabiashara, omba Mungu akupe neema zaidi ili uweze kufanikiwa. Wewe ni mfanyakazi, omba neema ya Mungu. Nimesema neema ni upendeleo unaopata bila sababu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakuta tu bosi, kuna mtu kwa pandisha cheo anasema hapana, mimi namtaka fulani. Wanashangaa huyu mwingine amehonga, ametoa na hela, wewe bila chochote, kwa sababu neema iko juu yako. Hata ukiwa umekaa mbali, unashangaa hiyo hela inapeperuka inakuja mguuni mwako katika jina la Yesu. Unapata neema usiyostahili. Halo. Unahitaji kuomba neema? Uko tayari kuomba neema? Uko tayari kuomba neema? Ni muhimu sana kuyaomba haya. Tutaomba baada ya ibada. Jambo la pili, aina ya pili ya neema. Unaona ya kwanza ya kumtumikia Mungu, lakini neema ya pili, neema ya pili, neema ya kuendelea mbele. Neema ya kuendelea mbele, yaani kwenye mabano nguvu mpya. Neema ya kuendelea mbele. Ya pili, Zaburi 68:9. Neema ya kuendelea mbele. Bwana akupe neema kuendelea mbele. Kuna watu wamekata tamaa katika nafasi, katika safari hii mpendwa, bila kuwa na neema wengi wataacha, wengi watarudi nyuma. Nakumbuka mimi tuliokoka watu wengi sana mwaka 99 hiyo, 98. Lakini wengi waliokuwa wameko mpaka leo hawako, walishamwachaga Mungu zamani. Nini kimekuenea mpaka leo miaka mingi imeenda? Neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unahitaji nguvu, maana neema ya kuendelea mbele. Mungu akupe neema, utaomba leo. Hizi zote tutaomba Bwana akupe neema ya kuendelea mbele. Huku tunakokwenda ni kugumu zaidi, bila neema ya Mungu hauwezi kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusomee Zaburi ya 68:9. Sikia.
Kitabu cha Zaburi sura ya 68 na mstari wa 9. Biblia inasema, Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu.
Haleluya. Mvua, ulinyesha, ulishwa nini? Sema ulishwa neema. Sema ulishwa neema. Ulinyesha mvua ya neema. Kuna mvua ya neema. Alafu pale anasema ulisi wako ulipochoka uliutia, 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 uliutia. Bwana kunyeshee mvua ya neema. Anasema ulisi wako ulipochoka Bwana aliwatia nguvu. Nini? Waliomba nguvu wakati wamekata tamaa, wakati wamechoka na ile safari, wamekata tamaa. Bwana akanyesha mvua ya neema akawatia nguvu. Iko nguvu ambayo hata wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati watu wamechoka, upo kwenye majaribu, moyo wako umekata tamaa, iko mvua ya neema ikinyesha juu yako, yenda kutia nguvu. Unahitaji kuomba neema ya kuendelea mbele. Wewe unapopitia, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, iwe ni katika uchumi, unahitaji kuomba neema ya Wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Ni sifa ya Mungu kwa ajili ya neema yake kwa watu wake. Pale wanapochoka watia nguvu. Pale wanapochoka watia nguvu. Ni sifa ya Mungu kwa ajili ya neema kwa watu wake. Pale wanapochoka watia nguvu. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Ni sifa ya Mungu, hataacha uangamie, hataacha upotee. Ni sifa ya Mungu kwa ajili ya neema kwa watu wake. Ni kweli kabisa, unapita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, utapita kwenye moto hautakuunguza. Nini ndio upite kwenye ujana? Ujana ni moto, kuvumilia ni moto, kukaa kuvumilia ni kazi, lakini kitakachofanya kuwezeshe upite kwenye huo ujana, hata utokee nimwambie Mungu, nahitaji nitie nguvu, nitie nguvu Baba, nipe neema ya kuvumilia, nitie nguvu nivuke salama. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Uwatie nguvu mpya, wao wenyewe wakashangaa, wakainuka tena kuendelea mbele. Ndio maana tunasema mtu anayedumu katika wokovu na maisha haya si kwa sababu ya uzuri wake, ni kwa sababu nashangaa, nilivukeje pale, nilivukeje pale, katika kipindi kile nikavuka, wakati wa taabu nikavuka. Ukigeuka nyuma unashangaa, nini kilinifanya nivuke pale? Nini? Wewe unashangaa. Neema. Sema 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 neema. Niwaambiaga ajali ya Iringa, gari lilipinduka mara 7, haikutoka matairi wala kioo wala chochote, kalijikunja pale nilipokuwa. Huku kumekuja na nyuma kumekuja, yani palibakia pale nilipokuwa nimekaa. Halo.
Amen.
Halo. Halo. Nalitoka hata bila mkwazo, nilipita juu, maana hapa kamekuja ikikioo hakina, kwa nitokea hapa juu. Alafu cha ajabu na yule dereva tayari alikuwa ni Mzimbabwe. Nilipanda IT naenda msibani tu kule. Nimetoka kwenye injili Bukoba, nimefika tu siku mbili na bibi yako kafa. Na kijijini wanazika kesho. Mimi niondoke usiku. Mzimbabwe haijui njia vizuri. Alikuwa anakimbia. Nikaambia funga mkanda. Weka. Nakumbuka nilisema tu Yesu niokoe. Gari lilipaa. Ikaanza tu kama hapa na kule jeshi. Alafu tumetoka pale, cha ajabu alipokuwa amekaa, yani huku matairi hapa, yani tuko chini kwenye matairi hatujui tumeacha wapi. Alafu huku mbele na huku nyuma vyote viko, na begi langu lilikuwa nyuma limekuja hapa. Kwa nikachukua begi na nilikuwa nimevua viatu na viatu vyangu hapa, nikabidi nifanye hivi. Nikashika viatu na begi langu nikatokea hapo. Kutoka kule chini mpaka kuja hapa juu. Sasa mambo ni neema ya Mungu tu. Unahitaji neema ya kukuvusha hapo ulipo. Unahitaji neema. Unahitaji neema. Bila kuomba Mungu akupe neema, utamwacha Yesu. Kipindi unachopitia bila neema ya Mungu kukufunika, unashangaa kwa nini wengine waliacha, kwa nini wengine wamerudi nyuma, kwa nini wengine wametoka pale ulipo. Ni neema ya Bwana, si kwa sababu ya uzuri, si kwa sababu ya wema. Bwana aliniacha, taarifa zikaenda, wakasema siwezi kufa, maana baba kumtumikia Mungu. Ni ajali ya tatu Mungu ameniokoa, ajali za kufa kabisa, Yesu akanitoa hapo salama. Kwani yamkini bado sijamaliza kazi, nikimaliza kazi nitaenda kwa Baba kupumzika. Unahitaji kuomba neema ya kukuvusha hapo ulipo. Hauwezi kuvuka bila Mungu, hauwezi kuvuka bila Mungu. Ninyi mashahidi, kipindi tumepitia cha kanisa ilikuwa ni kipindi kigumu, si kama wengine wamepitia kama tulivyopitia. Tumeanza kanisa mwaka mmoja unafukuzwa, tumeenda chini ya mti, sema chini ya mti. Kanisa limejaa, tumetolewa hapo na kangoma. Umeacha kila kitu, alafu uko chini ya mti miaka 2, uko chini ya mti Dar es Salaam. Alafu hao waliokutukana anapita anasema angalia.
Umenunua wewe, vyombo umenunua wewe. Nikasema kazi ya Mungu sitaki nibomoe. Na kazi yenyewe nilienda kufanya kazi ya kujenga shimo, nikanunua mabati, sikula hata 100, nimeweka bati pale, tumepata vyombo. Aliyetupa eneo kaona maneno mazuri, kazi inaenda, ataka naye kuwa mchungaji, akasema tusigombane, siwezi kubomoa. Yesu akatukana, kama tatizo ni mtumishi, hakuna shida, nitatoka tu na kangoma kangu chini ya mti. Kanisa la watu 100, afu na kwanza na watu 10. Halo, halo, nzuri nzuri. Alafu cha ajabu mvua haijawahi kunyesha. Haleluya, haleluya. Kwa miaka miwili ikija mvua tunaiona baharini, na mvua ile sisi tunapiga makofi hapo chini ya mti. Sasa Mungu akitulete, maana hata kwa kukimbilia hatuna, ndio kuna mti hapa hapo, alafu kwenye geti. Halo, sasa Mungu ajabu, mvua inapita ile baharini ile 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 inaenda, tunapiga makofi hapa. Alafu tukitoka hapo mvua inakuja hiyo, tema mate chini. Bwana asifiwe. Nini neema? Sema neema. Baada ya miaka miwili Mungu anatupa eneo tulipoweka turubai. Nikaweka turubai, tukapewa eneo ambalo tulikuwa tumetoka kuweka kanisa kadogo kama hapa katikati hapa na hapa tumeweka turubai. Jumapili mvua ile toka tunaanza mpaka tunamaliza. Kuonyesha kwamba nilikuwa siji kwa sababu mlikuwa mko pale. Piga Yesu makofi. Lakini yule aliyeanza, nini kilitokea? Aliyechukua kanisa. Halo, mpaka leo hawapo. Sisi tuko chini ya mti tunaendelea. Kitakacho kuvuka ni neema, sio akili yako. Bwana asifiwe. Acha wakuseme, acha wakudharau. Kitakacho kuvusha kwenye hiyo hali sio nguvu zako, sio akili zako, sio vitu ulivyo navyo. Wao walikuwa na vitu, walikuwa na eneo, wakafikiri haya ndio watafanya wavushe. Sisi tulienda chini ya mti na neema ya Bwana. Haleluya. Iko imetufunika neema ya Bwana. Tuko hapo, tunakaa kwenye mawe, tupo kwenye mawe. Kiti cha mchungaji kilikuwa vitu vinne, yani kimoja kiliharibika, cha pili kiliharibika, kwa cha nne, kwa yani vimepangizana vinne ndio cha mchungaji hapo. Hapo kuna meza ambayo wanaliaga chakula wafanyakazi pale. Halo, imewekwa hapo. Alafu moto wake tena mate chini, tunapiga fire. Bila kunungunika wala kulalamika. Nini kinakuvusha? Neema. Neema, sema neema. Sema neema. Sema neema ya kukuvusha pale ulipo. Tumepewa hapa tukakaa mwaka wa kwanza, wa pili tuvae likachanika. Mwenyewe akakataa msiweke chochote. Huku nako. Halo, miaka 3 nimelala kanisani. Nalala kwenye kiti. Nikikaa hivi nakaa hivi. Nimegoma, siendi nyumbani mpaka kieleweke. Halo. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Itakuvusha kwenye wakati mgumu. Itakuvusha kwenye kipindi kigumu. Wakati watu mvua inanyesha, baba vipi? Nimekaa hapo maji. Sasa nilichofanya bado kama mimi nitaka kusema, nikaenda kununua vinani vidogo, nikaweka pale ninapolala. Nikaweka, alafu nikabomu nikachimba. Mfereji, maji yakija. Halo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema. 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 Mpaka tulipofika neema. Tunahitaji neema Mungu tuvushe hapa tulipo. Unahitaji kuomba neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Kristo inahusika na kukuvusha. Neema ya Kristo itahusika na kukuvusha katika kipindi kigumu unachopitia. Bila kuomba neema hiyo utashindwa. Unahitaji neema ya kukuvusha hapo ulipo. Kwa tunahitaji kuomba, tuombe baadaye neema ya kuendelea mbele katika safari hii ya wokovu na utumishi mgumu tulioitiwa. Unahitaji kuomba neema. Omba neema kukuvusha. Omba neema kukuvusha. Mungu atakuvusha mama. Mungu atakuvusha binti. Mungu hajawahi kuacha. Tuombe neema ya kukuvusha na utavuka salama. Jambo la tatu. Tamani nimalize tuombe.
Tuombe yani kuongoza kwenye maombi haya ya kujiombea neema. Namba 3, neema ya madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Neema ya madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Lazima uombe neema ya madhihirisho. Hauwezi kuvuka hivi hivi. Neema ya madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wa 8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wa 8, Biblia inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo,
Madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Sikia. Akijaa, piga mstari hapo, neema na uwezo.
na Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Hallelujah. Stefano akijaa neema na uwezo. Nimesema neema ya madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Unahitaji neema ya madhihirisho. Kwa baba, unahitaji neema ya kufanya mambo makubwa. Kwa nasema akijaa neema na uwezo. Kumbe alijaa neema na uwezo wa kufanya miujiza na ishara na maajabu. Haleluya. Kila mmoja anaweza. Huyu hakuwa mtume, huyu hakuwa mchungaji, alikuwa ni shemasi. Sema shemasi. Sema shemasi. Sema shemasi. Lakini Mungu alikuwa amempa neema. Kumbe swala la kutumika na ishara ya kuponya miujiza sio kwamba uwe mpaka uwe kiongozi ndani ya kanisa. Huko huko uliko, vile vile ulivyo, Mungu anaweza kaachia neema ya madhihirisho ya kuanza kuwafungua watu, ya kuanza kufufua watu, ya kuanza kuponya watu, ya kufanya ishara na ajabu. Hapa anasema huyu akiwa amejaa neema. Naongelea neema. Sema neema. Sema neema. Juu ya neema. Neema juu ya neema juu ya. Sasa huyu Stefano yeye alijaliwa neema ya uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Kisha fanya afanye, sio sababu alikuwa miongoni mwa mitume au viongozi, hapana. Alikuwa ni shemasi ndani ya kanisa, ni kwa sababu alikuwa amepewa neema na uwezo wa kufanya miujiza na maajabu makubwa kwa watu. Unahitaji kuomba neema hii. Bwana akutumie katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe katika jina la Yesu. Sasa kuomba neema na udhihirisho wa miujiza. Kuna kasema karama za Roho Mtakatifu, mfano miujiza, uponyaji, lugha, unabii, utume, uchungaji. Ni vipawa ambavyo hutolewa bure na Roho Mtakatifu. Hakuna jitihada yoyote ambayo mtu anafanya aweze kununua nguvu za kumfufua mtu au kuona mambo ya mbele. Hakuna mtu, hakuna jitihada ya kuomba nguvu ya kufufua. Sema ni neema tu. Sema ni neema tu. Sema ni neema tu. Bwana akaachia karama ya kinabii juu yako, karama ya kuona, karama ya uponyaji, karama ya miujiza, karama ya kupambanua roho, aina za lugha, karama ya kinabii, karama tafasiri za lugha. Ni neema ya Mungu juu yako. Mungu anaenda kaachia vitu kwa ni kuomba neema na karama. Roho Mtakatifu ndiye anayegawa, lakini anakufanya utembee kwenye karama hiyo ni neema. Sema neema. Kwa usijidharau pale pale ulipo, anza kuomba neema ya kumtumikia Mungu, anza kuomba neema ya madhihirisho, anza kuomba neema. Unapoomba neema, Mungu ataachilia ndani yako hiyo karama, ndiyo kazi Mungu amekupa. Utashangaa hautatumia nguvu. Nimesema ukiwa na neema hutumii nguvu. Kuna watu ili kuona anaweza akafunga 40 na asione, akafunga zingine 40 na asione, funga 40, lakini mimi nasema tu Baba, katika jina la Yesu, nimeona, nimeona. Mimi bado nafunga 40. Mungu nataka mimi kuona. Amuna, hujapewa neema hiyo. Yaani hapo upige 300, 400, 500 hivi ndio kidogo unaanza kupambana ndo. Lakini mwenye karama, sio mwenye karama, alipewa neema hiyo. Mungu agawa hizi hivi tusiteseke. Amen. Yeye akisema tu Baba, katika jina la Yesu, ripa shanta. Akisema tu hivi tayari kaona. No, umeona. Bado nimeona, wewe ushaona, bado hujaikuona. Bwana unajioneje? Sasa nimemsikia Mungu. Umemsikieje? Wewe unapambana kweli kumsikia. Masauti sasa ni Mungu, si ni Ibilisi. Maana hata sauti ya Mungu ni ipi? Ibilisi. Unapiga unawaza kama ni hili wala ni, lakini mwenye neema anajua tu ni Mungu ni Ibilisi. Halo. Sema neema.
Sema neema, sema neema, sema neema, sema neema. Kwa tunaona Mungu anavyoachilia. Kama ni kutoa pepo, hahitaji nguvu kubwa. We ondoka hapo, pepo inaondoka lenyewe. Kwa tunahitaji ndani ya kanisa kila mmoja aombe. Huu mwili wa Kristo umeletwa hapa, kuna kazi, kuna kitu kiko ndani yako ambacho umekileta ili kisaidie kanisa kujenga mwili wa Kristo. Sasa tatizo la watu panapoanza kutumika tayari mabega yanainuka. Nataka kitembea watu wote wakimbie. Nabii, nabii. Anakuambia nabii ni mkubwa nani? Anakuambia wewe ni mkubwa kuliko mwingine nani? Amen. Amen. Ni sehemu ya mwili wa nini? Wa Kristo. Haleluya. Mungu anakutumia hiyo karama ili msaidie mtu asifunge siku 40 kwa sababu ya kuomba tu ajue kesho. Kumbe ungempata nabii ukamfuata, Kristo, Mungu niombee, nataka nijue kesho niende nisiende. Ajue tu akaomba dakika mbili, Mungu akasema usiende. Uko wewe niende, utapiga usiku kucha rapa saka. Piga roho ya kiburi, piga mashambulizi, unapiga mpaka asubuhi, ukiamka hamna kitu hata kwa ndoto. Kwa hiyo unaota ndoto unakimbizwa. Hata ndoto unakimbizwa, mama, nimekata tamaa. Yaani umefunga ili uone kitu fulani kitokee, si ndio? Alafu baadaye kukuona ndio ndoto nakwambia umekamatwa na pigwa. Au ni ndoto mbaya, ukiamka hapo, sio mpaka mwili wa Mungu kazini. Lakini ndoto gani ya kweli? Lakini ulikuwa kwenye mfungo. Bwana asifiwe. Tuombe Bwana tupe neema katika jina la Yesu. Ili tusitumie kazi kubwa. Kama katikati yetu yuko mwonaji, hata Israeli wakaenda kwa mwonaji. Sasa twende vitani tusiende? Mwana sasa hamna shida, nipeni muda. Akalia akamwambia msiende. Amemleta tusaidie kuona. Sisi hatujui, atupe mwelekeo. Kwa kama Bwana ameinua waonaji wengi, hatutapata shida. Haleluya. Baba ni huyu ni mwenyewe sie, hata kama unampenda, wewe nikaomba rika papa. Bwana anasema hamna kitu. Sasa unaomba kwenda kuomba. Naomba kazi sio ya kwako, ni ya mtu mwingine. Amen. Yaani umeomba kazi alafu sio ya kwako, ni ya mtu mwingine. Kwa tukipata waonaji ndani ya kanisa itatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Amen. Na tunaweza kumtumia yoyote katikati yetu. Amen. Ni kuomba neema. Utapewa neema kuona, mwingine neema ya imani. Haleluya. Yaani kama mwili wako umekatakata tamaa, ukikutana naye tu, ile kiongea na wewe sema umeinuka kwa upya. Hapa hafi mtu hapa. Hapa hafi mtu hapa. Yaani yeye kazi yake, yaani amepewa imara kwamba hapa tunapita. Hapa tunatoboza hapa. Nasema hapa tunatoka hapa. Yaani nakwambia hapa sasa, kwambia hapa tunatoka. Na kweli mnatoka. Haleluya. Amempa karama ya imani ambayo wewe ametuletea ndani ya kanisa ili kila mmoja asimame kwa nafasi yake, tusipigane vibuti. Halo. Halo. Huyu mwingine yeye Mungu amempa karama, neema ya kupewa yeye ya kupanga viti. Ili wewe nabii ushaenda kupanga vitu, wewe kaombe Mungu kula, hata mimi nipange nini? Viti. Haleluya, wewe uje ukae. Hawataki.
Amen.
Halo. Yaani wewe kazi yako ni afu usafi tu, yaani wewe sio ufagie tu ili waimbaji waje hapa waimbe. Yaani wakishamaliza kuimba hata nani anatoa hawajui. Wewe kazi yako wewe umepewa kazi, wewe toa hii vizuri, panga vizuri, akifika wewe wawekee wao waje waimbe. Haleluya. Usitake waimbe wafanye, wao wamepewa neema ya kuweka vitu vizuri. Kila mmoja akifanya kazi yake, hakuna aliye bora kuliko mwingine. Ila tumepewa kwa muda ili wakati tunamngoja Bwana tusitumie nguvu kubwa. Haleluya, tutiane moyo katika hayo. Pigie Yesu makofi. Ametoa manabii, ametoa wachungaji, lakini leo akiita mimi I'm a prophet. Yeah. Nataka niweke bango hapa. Nabii. Alafu jina langu kubwa London Mwakifwamba. Vipi ile ukisikia? Nabii London Mwakifwamba. Maana majina yetu na utisho fulani ukiweka hapo bango kubwa, alafu na picha langu imekaa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi sihitaji picha wala majina, mimi ni mtumishi wa Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya Mungu anayaachilia na ndani ya kanisa. Mimi nataka ni mchungaji, umepewa karama ya kuponya. Ukianza kuponya sio wewe bora kuliko mchungaji, wewe naye ni sehemu. Haleluya. Ikitokea kuna mgonjwa anaenda kaombee pale, huyo mtu anapona, sio yule bora kuliko ambaye apone. Hapana, tumepewa kwa sehemu, nimepewa nikufundishe, umepewa uponye. Lakini nikipewa neema juu ya neema, umepewa kufundisha, umepewa na wanabii, umepewa na kuponya, hiyo ni neema juu ya neema, neema juu ya neema. Haleluya! Wanaweza akakugawia vyote ukapata, lakini ni kwa neema tu kaamua kukutunuku yote. Amen. Makofi kwa Bwana. Tunataka uone ambavyo kanisa likujue umuhimu wa kuomba neema hii, hatutakuwa na magomvi ndani ya kanisa. Amen. Kila mmoja atafanya kwa moyo na atafanya kwa unyenyekevu. Haleluya. Kwa sababu umeitwa kufanya hayo. Mwenye kazi yake hajui kuomba, kuhubiri, ni kutoa tu, anasupport kanisa. Kazi yake ni hiyo tu, ni hiyo tu Mungu ameweka. Nataka kitu fulani usise chini chini, wala hata afahamiki, anafanya. Amen. Amen. Hajui kwamba kuhubiri hawezi, kufundisha hawezi, kuomba hawezi, kila kitu hawezi. Kazi yake yupo tu kusupport watumishi wa Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa wewe jua wajibu wako, umeitwa kwa neema hiyo, Mungu atakufungulia milango, utafanikiwa, utaona unasikia raha, na ukifanya moyo wako unasikia raha. Amen, kwa sababu ni neema. Haleluya. Na Mungu anaachia fedha ili utumike, kwa sababu umepewa sio yeye. Sasa bila mimi tutaona sasa. Ni neema tu, Mungu anaweza kaondoa. Halo, akampa mwingine. Kwa ukipewa usijivune katika jina la Yesu. Kama wewe ni mfadhili wa kanisa, Mungu amekupa kwa neema tu. Itumie kazi hiyo vizuri, maana utalipwa usipozimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Naona neema Mungu shuka. Kila mmoja hapo unayo neema ndani yako. Una kitu kiko ndani yako. Omba tu Bwana akidhihirishe, Bwana akifunue ili kianze kufanya kazi. Unayejijua fanya kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo, na kazi ya Mungu itatukuzwa. Hebu tuangalie pia katika Petro wa kwanza 4:10. Kuna neema ambayo tunapaswa tuiombe, ambayo inamfanya Mungu aachilie mafuta mengi ndani yako ya kutembea katika vipawa hivyo ili kujitenga kulijenga kanisa. Kwa neema hii inatupasa tuombe ili Mungu aachilie vipawa kwa ajili ya kulijenga kanisa lake. Tuangalie Petro wa kwanza 4:10.
Mstari wa 10 sura ya 4 kitabu cha Petro wa kwanza. Biblia inasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Ndiyo. Asante. Amesikia raha. Amen. Amen. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, koma, itumieni kwa kuhudumiana. Sema karama ipo kwa ajili ya nini? Kuhudumiana. Amen. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema, mawakili wema wa neema mbalimbali tulizopewa. Kumbe ziko neema mbalimbali. Emmanuel, unayo neema ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka, tutumie kwa ajili ya kuhudumiana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna neema ya kuimba, imba kwa moyo, kwa nguvu zako zote, jitoe kabisa, jiachilie kabisa. Kama wewe ni mwinjilisti, nenda kahubiri, nenda kashuhudie. Kila mmoja kwa kadri alivyoitwa. Tutumie neema ya Mungu tuliyopewa na Mungu kwa kuhudumiana. Hivi nani mwingine asome? Kama Biblia yangu ndio inaongea vizuri zaidi. Mwingine nani? Mwingine anasoma hapa. Hebu soma hapa, soma hapa. Soma hapa, mmoja some hapa, mmoja some hapa. Tusomee, tusomee, tusomee mzee. Unasoma, hebu tusomee. Ehe.
Petro wa kwanza 4 mstari wa 10.
Ndio, sikia.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za
Sisi ni mawakili. Amen. Kama mawakili wa neema mbalimbali. Bwana ni wakili wa neema ya Mungu. Amen. Wakiwa katikati yetu, mtu anayeona tunasikia raha kwa sababu yuko anatoka kutuhudumia sisi ili kutujenga. Amen.
Kuna mtu anayekarama uponyaji, anatumia nguvu, atakula tusaidie watu ziwe nyingi, wanangu wao wengi wanaoona, haleluya, waimbaji wanaoponya wao wengi. Natamani kanisa zima, kila mmoja hapa Bwana mtumie na kuzidi, mimi nipungue, wewe uongezeke, maana ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo ni pale wachungaji tunapopewa neema hii ya kuhubiri, neema hii ya hiki, alafu naanza siji. Mchungaji, nilienda kuhubiri Pentecost. Sasa mchungaji, injili hii tuliyoishikia hapa, kuna mtu amempigia simu akaniambia, unajua mimi si nimeinuliwa bila milioni sifiki hapa. Kanisa yenyewe ndio linaanza. Mimi nimefika. Sasa milioni yenyewe naisikia tu redioni, ndio miaka sijaisikia milioni. Sasa milioni kanisa hii. Lakini wewe umekuja bure. Na nimeacha na vitu na zawadi nikatoa. Piga Yesu makofi. Na injili ikahubiriwa. Haleluya. Maana ni kwa neema tu. Tulikuwa tulisha jamani. Hivi ile ajali mimi nilikuwa nipo. Sinaishi kwa neema. Kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Nilikuwa nimeondoka, lakini naona Mungu akaniweka kwa ajili yako. Piga Yesu makofi. Sasa leo Mungu anakuita ukahubiri injili, unasema mnipe fedha, mlete kwenye hoteli kubwa, siku moja. Kama uwezo huo wanao watafanya, lakini kwa nini utumie neema ya Mungu? Mungu aliyekupa kipawa, Mungu amekupa, baadaye ukawafundisha watu, baadaye ukaimbe watu wa Mungu watukuzwe, wanaanza kuweka, nataka mniinue hivi. Ndugu yangu, utakosa mbingu. Pigia Yesu makofi. Tumepewa neema, tuitumie kama mawakili wa neema ya Bwana. Wewe ni wakili wa neema ya uimbaji, wewe ni wakili wa neema ya kufundisha. Itumie hiyo vizuri, unamwakilisha Baba aliyekuita. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa kwa neema. Kama ni kuhubiri hapa ni kwa neema. Ni neema ya Mungu tu. Neema ya Mungu tu. Kama mawakili. Sasa naangalia kanisa, naangalia waimbaji. Mmoja tunaweka grade. Nimekuwa wa hapa, siwezi kushuka huko. Na kwa sababu ni wa hapa wataki kushuka. Nini kimewakuta huko? Anaingia paka ndani na mimi mwenyewe wewe. Mimi naitwa na watu wakubwa. Manabii. Sasa nini kimewakuta? Waliokaa kule juu nini kimewakuta? Nyinyi si mko hapa. Si mnasikiliza? Hao waliojiita wakubwa hao. Nini kimewakuta huko? Bado na huyu Mungu. Kwa nini wamemwacha? Kwa sababu walijiweka sisi ni wa kipindi fulani, level fulani. Siwezi kuimba nina watu wana siwezi. Mimi nasema niitwe kwenda matamasha, sijui ni tamasha la Yesu sio kafanya nini, si Pasaka ya nani? Anayekwambia Yesu anataka hayo nani? Tumewekea shida nini la mtoko sio nini? Hivi leo tunaona mtoko wa hii imetoka wapi? No, naye wewe hapa nikutenge katika jina la Yesu, nikutenge kabisa kuenda kwenye mtoko sio nini? Unatoka watu kumtumikia Mungu, wewe tunaweka mtu mtoko. Hata kuhubiri injili ili wakusanye tu maafu mamilioni hela, wanakusanya makorokoro yote yako hapa, afu unamwambia Mungu mtoko, mtoko wale. Hayakwambia Yesu yuko msalabani, anavuja damu, wewe unacheza huku, wewe unapata hela kwa yeye kuwepo msalabani. Baadaye ukumbuke watu wenyewe kwenye maombi, waseme jamani, tumlilie Bwana. Yuko mtu aliteswa bila sababu, yuko mtu alivuliwa nguo bila sababu, yuko mtu alisulubiwa bila sababu, yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliacha enzi mbinguni, aliacha utukufu mbinguni, akafa kwa ajili yako. Wewe unatumia siku ile baada ya kulia, baada ya kufunga. Leo wanadamu wamegeuka, wasema mtoko wa Pasaka, twende tukamfurahie. Yaani ni kama wanambeza kwamba yeye ulijipendekeza mwenyewe kufa msalabani. Kweli niacha kwenda kijijini nikahubiri injili watu waokolewe. Na nyinyi mnaenda kwenye mikesha namna hiyo wanangu. Mnaenda kujiletea laana. Sishiriki upumbavu wa namna hiyo. Bwana alikupa neema ya kuimba, ukawaimbie watu wa Mungu waponywe. Usitumie kutafuta fedha, kukusanya ili upate mabilioni ya fedha. Watu wa Mungu wana shida njaa, unaitwa kwenye kanisa kijijini, hawataki kwenda. Sasa wakijana akiwa kuwa naimba, anaona mnyonge, akitoka tu kidogo tayari ameanza. Hapana, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea, endelea kunyenyekea. Tumepewa neema, tunamwakilisha yeye. Sisi ni mawakili wa neema ya Bwana. Nilikuwa yeye hajahubiri hapa, kwa neema amenichagua, niko hapa namwakilisha yeye. Haleluya, haleluya.
Hiki. Tunaenda wapi kanisa? Tunaenda wapi kanisa? Tunaenda wapi? Tunamwakilisha Mungu kwa neema Mungu aliyokupa. Mimi gari yangu inakula mafuta 500,000. Sasa kanisa unaoenda kanisa lako mwenyewe, wewe ni askofu, wakachungaji wako naomba wakutolee hela. Juzi nimepiga simu Songea, Songea anasema mnipe nauli. Hajaenda huko miaka 15 askofu. Alafu anataka hela, atumpe hela aende kanisa lake mwenyewe. Nashangaa tunaenda mbinguni. Ndio hivyo bwana. Ah, mimi sitaki. Ah, mimi sitaki. Haleluya. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Ikiwa kunitoa mapema nitwae, sitaki nikose Yesu. Kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya ukubwa. Bana kunyenyekea, ulisaidie kanisa. Alafu Mungu amekuinua kwa neema, unatumia ile kama kuwasimanga wengine, unawasimanga ambao wana hela. Kwa sababu ili nije kwako lazima unipe hela. Unanisimangia Mungu wangu kwa sababu sina hela. Hutaki kuja kwa sababu mimi sina hela. Nani unamsimanga? Yeye aliyeniita ndio unamsimanga, sio mimi. Kwa nini usiende kwa aliyekupa? Kuna baba, unajua sina huku. Yeye ndio anayekulipa, mimi sikukulipi. Na mimi ni mtumishi kama wewe. Haleluya. Wote ni vibarua. Basi wewe si mmoja. Sasa nataka kulipe nani? Naambia kwa wachungaji wangu, sio kahubiri kanisani hamniishi. Nani aliyekuita? Hao ndio wamekuita. Hao ndio wamekuita. Bwana asifiwe. Niambieni miaka 10 na ngapi tu. Yesu tunayesimama nikasema mnipe mimi hela. Nani kasema niliita nikilala njaa nikalala mimi. Yeye anajua atakavyozidisha. Wote ni vibarua hapa. Haleluya, haleluya. Wote ni yuko mmoja anayelipa. Kwa nini unaanza kumwelekea kibarua mwenzio? Hapana, wote ni vibarua ya Kristo. Wote ni mawakili wa Kristo. Yuko yeye aliyetuita. Nenda kwa aliyekuita. Nenda kwa aliyekuita. Nenda kwa aliyekuokoa. Acha kuangalia watu, yatakuumiza hayo. Nenda kwa aliyekuokoa. Achana na watu. Mwambie ni wewe uliniokoa na leo nalala njaa. Yesu nisaidie, Yesu nitie nguvu, Yesu niwezeshe. Haleluya, haleluya. Tukijua hii kwamba wote ni vibarua, hautamlalamikia mtu. Sema mchungaji ni kibarua. Sema na mimi ni kibarua. Kwa nisimlaumu. Kama kuna jambo kwa bosi wetu ambaye atamlipa kila mtu, atamlipa kila mtu ujira wako. Yuko ujira amekuandalia, atakulipa. Yeye hana upendeleo, atakulipa. Kuwa mwaminifu, endelea kunyenyekea. Yeye ni baba mzuri, atakulipa ujira wake. Asema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako, maana yeye anakuja kumlipa kila mtu sawa na ujira wake. Wewe muongo, ah, my God, Yesu anasema muongo upungue. Anasema muongo eh? Na hao manabii uongo wa Yesu nataka watoto waende wapi? Yeye kawaambia wazidi. Sio kwa jina la Yesu. Napiga manabii uongo watoka. Hawatatoka mgaza wazidi. Wazidi na vituko vyao wazidi. Si huko mwanzo aliita Mungu. Kwani Mungu amemuondoa? Mwache azidi. Halo? Halo? Wewe mtakatifu zidi kujitakasa. Wewe mtakatifu zidi kumtafuta Mungu wako. Achana wakina wengine hao wanafanya mabweka sikuumiza hayo, achana nao hao wazidi kufanya hayo. Na wewe unaijua kweli, zidi kusimama katika kweli, zidi kwenye utakatifu, zidi kwenye haki. Achana hao wanaozidi. Amewaambia ni amri kutoka kwa aliyeumba, muovu azidi kuwa muovu, mbea azidi kuwa mbea, na mtakatifu azidi. Sasa wewe Kristo kuumiza mwingine shetani. Kama yeye ni muovu hataki, achana naye. Wewe kuumiza nini? Yeye kampa go ahead mwenye mbingu. Bana twende kanisa, ah, mimi nimechoka. Zidi kulala. Endelea kulala. Mwambie endelea. Wewe amka wapi? Halo. Unapenda kulala? Hajakwambia acha. Lazima zidi. Maana anakuja kulipa. Sema anakuja kulipa. Tufunge utatu na anasema tena ongeza na chapati na viporo sio na miogo iko mingi. Bandika bandua bandika. Tuwe zidi. Halo. Haleluya. Na anayefunga azidi kufunga. Na anayekesha azidi kukesha. Na anayetoa Zidi kutoa. Wewe ambaye ni mbaini na Mungu fungu la kumi, yaani zidi kabisa. Anakuja kumlipa. Anakuja na ujira mkononi. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Atakuja kulipa. Atakuja kulipa. Atakuja kulipa. Atakuja kulipa. Wewe zidi tu. Wewe zidi tu. Lakini siku moja atarudi. Atakaa kwenye kiti cha hukumu kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake, sawasawa na kazi zake. Kwa kila mmoja anajaribu kuficha, anafikiri anamficha Bwana, anasema wale wao wanaojaribu kumficha Bwana mashauri yao, wakijiona wao ni wema, wanamjua Mungu kuliko Mungu mimi anione. Unazidi kufanya uovu, umejificha kwa walokole, umejificha kwenye kanisa, unafikiri Mungu hajui. Hapana, anajua kila kitu, ila amekuacha tu. Wewe zidi tu. Lakini kama unataka kubadilika, kubali kubadilika, maana anasema mtakatifu azidi kumtakasa, kwa sababu anarudi kumlipa. Mungu atusaidie kanisa lake. Piga Yesu makofi, tumalizie neema ya nne. Hapo mambo au huku nataka nimalize haraka haraka ili tukaombe. Tamani tuombe katika kipengele hiki. Neema ya kutembea katika utakatifu. Sio kwa nguvu zako, iko neema. Neema ya kutembea katika utakatifu. Wakorintho wa kwanza 1:12. Neema ya kutembea katika utakatifu. Wakorintho wa kwanza 1:12.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12. Biblia inasema, basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo.
Ndio. Wakorintho wangapi? Ngapi? Oh, sorry, wa pili, sorry.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12.
1:12. Sorry. Andika wa pili, samahani, andika wa pili.
Biblia inasema, kwa maana kujisifu kwetu ni huku,
Ndio. Kujisifu kwetu ni huku, eh?
ushuhuda wa dhamiri yetu, ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia na hasa kwenu ninyi.
Ushuhuda wa dhamiri yetu kwa utakatifu na weupe wa moyo. Ndio. Sikia. Haleluya. Kwa maana kujisifu kwetu ni huko, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa nini? Wa moyo utokao kwa nani? Wakorintho wa pili 1:12. Wakorintho wa pili 1:12. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa nani? Utakatifu na weupe utokao kwa nani? Kwa Mungu. Anasema si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya nani? Kwa neema ya nani? Kumbe unahitaji kuomba neema ya kuishi maisha matakatifu. Baba, nisaidie neema ya kuishi maisha matakatifu. Uweupe wa moyo unatoka kwa Mungu, ndiye anayeweza kukusaidia ukaishi maisha matakatifu. Anaweza kukufunulia dhambi kashangaa. Utakapoenda kwa Mungu kama Yesu, nahitaji kuishi maisha matakatifu, niko wazi mbele yako. Oh, mtu akasema mchungaji, nashangaa nipo kwenye maombi ya toba, Mungu ananifunulia dhambi nilikuwa sijui, nilikuwa nimesahau kabisa. Mungu ananikumbusha watu na wapigia, ananikumbusha dhambi nilifanyaga zamani sijatubu. Nini ameamua kuishi neema ya utakatifu. Unaweza ukafikiri uko salama, kumbe iko dhambi inakula ndani yako. Umejiona umesimama, bado mwombe Mungu akupe neema ya kuishi maisha matakatifu. Mwombe Yesu, nisaidie neema ya kuishi maisha matakatifu, neema ya weupe wa moyo, ili moyo wako uwe safi, unatoka kwa Mungu. Yeye akiamua kukutakasa, atakufunulia dhambi, atakuonyesha dhambi, utatengeneza na moyo wako utakuwa mweupe. Iko neema ya kuishi maisha matakatifu, iko neema ya kuishi utakatifu, si kwa akili zako, si kwa nguvu zako, ila ni kwa neema inayotoka kwa Mungu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Sijui kama naongea na mtu, ni kama nazungumza na mtu, si kama nanielewa nachozungumza. Unahitaji neema kuishi maisha matakatifu, neema kuishi maisha matakatifu. Sio kazi rahisi. Wokovu ni mgumu. Wokovu si kama unaofikiri.
Wokovu mtakatifu wa Mungu, kuishi utakatifu ni kazi. Unaweza kununua nguo yako nzuri kabisa, nzuri, ndefu, nzuri. Unakwambia usitaki. Sitaki. Kachome moto. Unafanya. Halo. Halo. Nataka uende mahali umealikwa na ndugu yako safi, usiende. Halo. Nataka uwe kwambia usile. Unashangaa. Haufanyi unataka. Neema utakatifu unavaa anachotaka, hauvai unachotaka. Neema utakatifu unakula anachotaka, hauli unachotaka. Neema utakatifu unalala anavyotaka, au lale unavyotaka. Neema utakatifu inakufanya ufanye yale ambayo yeye anataka, sio wewe unataka. Hapo ndipo panapopishana. Yaani wewe unataka maisha matakatifu, lakini namshikanisha na Mungu tu haoni jamani. Kwani una kazi gani sasa? Kwani mshono una kazi gani? Mimi si mvali mtu. Sawa, ila yeye hataki. Alo, unafanya anachotaka, sio unachotaka. Neema ya utakatifu ni kufanya, andika hiyo point, kama umeandika. Neema ya utakatifu ni kufanya anachotaka, sio kufanya unachotaka. Neema ya utakatifu ni kuvaa anachotaka, sio kuvaa unachotaka. Neema utakatifu, hiyo ndio neema utakatifu. Haufanyi unachotaka. Neema utakatifu ni kufanya anachotaka, ni kula anachotaka, ni kulala anachotaka. Yeye ndiye anataka, sio wewe unataka. Yaani fedha zako, neema utakatifu ni kutoa anachotaka, sio unachotaka. Halo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kuhubiri kuna mchango fulani ulipita, nikasema huu mwingine mbele niwaite tuwaambie tuchange tununue vitu fulani pale kanisani. Naambiwa hapana, usitangaze, ni wa kwako mwenyewe. Halo. Halo. Mwambie mwenzio, neema utakatifu ni kutoa anachotaka, sio kutoa unachotaka. Ukifika wakati unatoa anachotaka, sio unachotaka, wewe ni mtakatifu. Ukiona uwezi, kuna eneo bado. Ukiona unatoa unachotaka, leo unaangalia mfukoni huku. Unachama, unajua ile ambayo imechakachaka ya lazima itakuwa ni 1000 hiyo. Kile kaka cha hii hapo unaacha. Juzi nienda sehemu mtu mmoja anataka kunipa kitu fulani. Alikuwa kuna ana 5,000, ana 2,000 na 1,000. Sasa akafungua hivi. Kuangalia hivi. Akasema, kwani 1,000 chafu sana? Hata yenyewe inakufaa tu mtumishi. Na yeye inakufaa tu. Akasema kwa kweli inakufaa na hii. Amen. Akasema hizi zingine unajua bado na mambo mengi. Jana kaona kana wako ehe, akakufaa. Ehe. Sadaka kwa Bwana. Kwa sababu bado kuna 5,000, 2,000 na 1,000. Hapo vipi? Unatoa unacho, sio anacho. Kama baba hapa na hii 1,000, 2,000, 5,000. Akisema mpe 1,000, kuna kitu anamfundisha yule aliyeona zile hela. Amen. Kwa je, atapokea kwa moyo? Ah, ilikuwa ya kwako, ya kwako ni 1,000. Amen. Kuna mawili. Kwa Mungu akikwambia, Mungu katika hizi hapa nimpe nini? Katika nguo hizi nimpe, nataka kutoa Mungu nguo, lakini nitoe ipi? Sio naangalia angalia mbona siku hizi unaona kwanza hapa imenibana. Ah, kwa hiyo ndio kana nini avae ile kubana wewe. Kwa sababu ya kukubana maana unaitoa. Ndio kile mtu mwambie wewe, acha hiyo tabia. Ukitaka kumwambia Yesu, nataka nitoe sadaka ya nguo hizi. Hebu jichagulie unayotaka. Hapo vipi? Mwambie neema ya utakatifu ni hii. Ukitaka kutoa, toa anachotaka, sio unachotaka. Akitoa anachotaka ndio utaona baraka, utaona mafanikio. Si ametaka utoe, lakini ukitoa unachotaka ndio maana Bwana toa, lakini sipati. Unatoa unachotaka. Ni sadaka Jumapili leo, utampa Mungu 2,000. Sio unataka wewe. Nani kamuuliza Mungu, Mungu Jumapili na kusali kanisa, nataka Mungu nikutolee Mungu. Hapo sasa. Ukaenda kako kasabufa. Mungu anakwambia kote peleka kwa mchungaji ba. Sasa Mungu bwana Mungu. Shinda shetani.
Ibilisi. Roho maskini. Na kemea roho maskini. Nimejirundika na kununua nani Afro katoa kote. Kapeleke kule. Halo? Halo? Peleka kule. Unaanza roho maskini. Hii ni roho maskini, roho ya kutawanya. Roho ya kutawanya, si ndio? Haitaki utoe, roho ya kutawanya, haitaki nifanikiwe. Utafanikiwa lini? Mungu anajua. Amen. Iko neema ya kupata. Sasa tatizo wengi hatufanikiwi. Ndio nasema viwango vya utakatifu. Sasa bila kuomba neema hii, neema ya utakatifu, utatoa anachotaka, hautatoa unachotaka. Ukifika kiwango hicho, yani unafanya anachotaka, sio unachotaka. Ndio Mungu akatuambia, mkitaka mtembee na mimi, muongoze na mimi kila hatua. Yani Mungu ametupa mtihani, mwanangu, unataka kushinda vita vya mbele yako, kuanzia leo tembea na mimi hatua kwa hatua. Maanake tufanye anachotaka, sio tunachotaka. Umemtaka kumleta mchungaji fulani aje kuhubiri, akwambia hapana, usimlete hapa. Halo? Halo, sisi tunafaa tunachotaka, sio anachotaka. Kwa ndio maana tunashinda kupambana na huyu adui, lakini tukigeuka leo, Mungu akupa neema ya kuishi maisha matakatifu, ukaanza kufanya anachotaka. Oh, ni wakati wa jioni, hujauza toka asubuhi. Mungu, niende nisiende? Anasema funga, nenda kanisani. Ukifunga anajua kumbe kuna kitu anakuepusha hapo. Iko hela ya chuma ulete, ungeenda nayo ingeondoka na pesa zako. Ukirudi jioni, anajua baba, nimerudi sasa. Unashangaa anavyofanya. Turudi tumwamini Mungu. Ona ndege wa angani hawalimi, lakini Mungu anawalisha. Ona maua ya kondeni, Mungu anayavika. Mungu hawezi kufanya kwako. Kwa nini neno linakuwa ni gumu? Ni kwa sababu ni gumu, tunafanya tunachotaka, hatufanya anachotaka. Geuka leo, anza kufanya anachotaka, alafu uone Mungu anavyofanya kwako. Haleluya, haleluya! Maana yeye ni wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu na watu wa ajabu. Ukitaka uone maajabu ya Mungu, kubali kuwa wa ajabu. Amen. Sionekane wa ajabu eti, yaani hela hiyo hiyo ndio ya kodi, afu anajua kesho kodi, unaambia usiku, toa hiyo hela, peleka kwa mtu fulani. Kodi. Mungu kodi tena? Ah, sio Mungu. Kwa jina la Yesu, Ibilisi, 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 Ibilisi. Anajua kwamba kodi ni kesho kutwa. Anajua huyo bosi wako mwenye nyumba ni katili, anajua kudhalilisha watu, anajua. Lakini anakuambia toa. Si yeye kaja akasema. Mwambie Mungu hana shida. Wewe mwenyewe unashughulika naye. Kumbe kuna nyumba yako iko jirani, sasa wewe umekataa. Ndio maana hatuoni miujiza ya Mungu kwa sababu tunaishi tunavyotaka. Unatumia akili zako na fahamu zako, hutaki kile Mungu anataka, hutaki kumsikiliza Mungu, inakuwa ni ngumu. Ndio maana ni ngumu kufanikiwa. Huwezi kutoa hata fungu la kumi na hapana. Mungu kani Mungu hajui kwa mishahara, hajui kama mimi ndio mshahara ndio huo. Kani Mungu hajui. Muona? Kuna watu wamejihurumia. Mwambie vipi wewe, naongea na wewe. Mama mchungaji anaongea na wewe. Ngeuke mama mchungaji anaongea na wewe. Kuanzia leo fanya anachotaka. Usifanye unachotaka. Acha kutegemea akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana kama umenielewa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumalizie na Wagalatia 5 pale kwenye namba 4, 5 6, si ndio? 5 6 tumalizie hapo. Twende neema ya 5. Nataka nimalize ni 6 tu ili tuweze tukaombe.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Asante. Imani itendayo kazi kwa nini?
Kwa upendo.
Hii ndio inafanya kazi. Upendo. Maana upendo ni kufanya anachotaka Bwana wako, sio unachotaka. Amen. Amen. Mama, leo natamani kula mchicha. Si ndio? Baba nataka nini? Mchicha. Usitafute matembele. Kama na wewe Frank, kwani wewe hujui, kwani si mboga? Si mboga zote. Ah, mimi nataka nini? Mchicha. Kama umekosa wewe baba, kwa kweli nisamehe. Nimeenda nimekuta mchicha hamna. Nimezunguka sijapata. Yaani mbona ninunue matembele, ila kesho nitajitahidi nitafute mchicha. Si vizuri jamani? Hakuna magomvi. Kana naona unaona gugu, afu unaona gugu.
Nakubu kweli. Kitu kidogo tu nakubu. Unasemaje mama nakubu? Nakubu tayari nimesema nakubu. Mama anaongea ukaenda kitu kidogo tu. Kwani mchicha kwa matembele sio mboga jamani? Mbona matembele tena unaongeza damu kuliko mchicha? Ah ah. Yeye angetaka mchicha. Sasa ugomvi unakuwa mkubwa kwa sababu unafanya unachotaka, sio anachotaka. Ndio ugomvi hapo unapoenda. Unapiga simu kwenu, mama anaumwa. Unataka hamna kwenu. Roho mbaya. Mama yangu mimi anaumwa. Ah ah, umeambiwa hamna kwenda. Hapo vipi? Mama hapo vipi? Anaumwa. Sema anaumwa. Anapumulia mashine. Baba anasema nini? Anasema hamna kwenda. Unakaa. Na unafurahi. Furahi katika Bwana siku tena anasema aondoke. Roho mbaya. Kama ni wajibu vile. Mwingine ndo anafunga kabisa mizigo na kuta wewe pote ya pote kama ndoa na hivi. Yaani ndoa hivi kwa sababu ya mama. Kabisa hivi kabisa. Akikataa nenda kwa nani? Mungu, nimemuomba amekataa. Yamkini kuna kitu ukienda utakuta njiani huko utakufa. Kwa Mungu anakuepusha ingawa ni jambo la hatari. Amen. Sianze kuchukia kwa Mungu. Kuna wakati yani napoongea kwa mambo ya wanaume, nataka uone ambavyo Mungu ndio Bwana wetu. Amen. Sisi ni mabibi harusi wa nani? Sasa hatufanyi tunavyotaka. Mama, mimi sitaki nguo hii, bora mimi unamvalia nani? Amen. Kwa ni muhimu tujifunze, fanya anachotaka Bwana wako, sio unachotaka wewe. Hata kama ukipendi basi nenda taratibu, ambia kwa kweli hiki yani toa sababu za unyenyekevu. Sasa ndio tunakosana na Mungu hapo. Baba anataka hiki, sisi tunataka hiki, tunapishana naye. Lakini mwanamke binti Sayuni mnyenyekevu kwa Kristo ni yule ambaye Mungu anafanya kile Mungu anataka. Hata kama umechoka, unasema mwanangu, amka uombe. Useme jamani, ndio nimelala sasa. Ndio baba, anajua sasa hivi wewe amka uombe. Anajua atakutia nguvu. Wewe amka tu, ripasaka. Hata kama unasinzia lakini umeamka. Anajua baba ametii, kumbe kuna kitu Mungu anataka kuepusha. Si kwamba yeye ni katili, haiko kama unatakiwa ulale sahihi. Anajua umechoka, lakini anataka ufanye, kwa kuna kitu anajua kitafanyika kupitia wewe. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Neno namba 5, neema ya kutoa. Neema ya kutoa. Namba 5, neema ya kutoa. Wakorintho wa pili 8:1-3. Tuone neema ya kutoa. Pia kutoa kuna neema. Lazima uombe neema ya kutoa. Bila hivyo nakuambia utakosana na Mungu. Neema ya kutoa. Tuone watu hawa walifanyaje. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 3. Fungua Biblia yako hapo tukasoma.
Sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Wakorintho wa pili. Biblia inasema, tena ndugu zetu twawataarifu habari ya neema ya Mungu.
Ndio. Unasikia habari ya nini?
Ya neema ya Mungu. Waliopewa makanisa ya Makedonia.
Kumbe sio wote. Makanisa ya Makedonia wamepewa neema ya nini? Ehe, endelea sikia.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa uweza tena na waarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Kumbe ni neema hao walipewa kwa kadiri ya wingi wa ziki zao, wa wingi wa matatizo yao, wa wingi wa shida zao, walitoa na zaidi ya kutoa. Nini kiwafanya watu hao Makedonia watoe? Walipewa neema, neema ya kutoa. Sema neema ya kutoa haiangalii wingi wa vitu ulivyo navyo. Neema ya kutoa haiangalii wingi wa vitu ulivyo navyo. Haisemi watu wa Makedonia kuwa ni matajiri. Anasema kwa kadiri ya wingi wa utajiri wao na ziki zao na umasikini wao walitoa na zaidi ya kutoa.
Amen.
Tena siku zote watu matajiri, watu mabaili duniani. Kama kuna matajiri 10, mmoja anaenda kama moyo, lakini matajiri wanajua kutoa hela kugumu. Ni wabaili hata maskini wanaotoa. Tajiri mpaka atoe ni hapo nakwambia, na hapo umeongea, umeongea na kuongea na kuongea.
Lakini angalieni kanisa la Makedonia. Nataka kanisa la wana wa Zayuni mahali hapa liwe kama kanisa la Makedonia. Tutoe na zaidi ya kutoa. Wingi wetu hautufanyi wala tuna vitu. Unaposikia kutoa kwenye kazi ya Mungu, unaposikia kutoa kusaidia yatima na masikini, sio kwa sababu tuko navyo, ni neema. Sema neema. Omba Bwana akupe neema, itakufungulia milango. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Hili kanisa la Makedonia lilikuja kubarikiwa isivyo kawaida, maana ndio siri ya kupokea. Hakuna muujiza ripa shando raba. Bwana anasema, hakuna Bwana anasema umefanikiwa. Umefanikiwa, toa ufanikiwe. Hawataki. Bwana anasema raba saka utanunua ndege. Sawa, ndege inatokeje, inafikeje? Mchungaji yeye unasema mchange, si ndio? Mchange, tumne mchungaji gari, si ndio? Alafu mimi nikisema hapa sema raba shanda, pokea gari. Ah, mbona wewe kupokea mchungaji wetu mchanga? Washirika pokea majumba. Njia ile basi tuchangiane, tuanze kwa mchungaji, tuchangie kwa mzee, mdogo mdogo kwa washemasi, tutapata wote magari, si ndio jamani? Kama wewe tumechanga umepata gari, mbona mimi unasema sisi? Mbona neema hiyo wewe uko nayo? Neema si inatoka juu jamani. Upako unatoka wapi? Ndevuni kwa nani? Unasema nini? Sasa wewe ndevuni huko juu, wewe tumekuchangia nyumba, tumekujenga. Wewe sisi unasema pokea. Halo. Halo. Heri kunini? Kuliko maana kwenye kupokea hakuna balaa, kuna kutoa. Sasa hapo ndio kwenye kazi. Sasa bila kuomba neema hii, hii neema inaombwa. Bwana unipe neema ya kukutolea kwa moyo wa kupenda. Amen. Maana ndiko kwenye baraka zako. Sasa bila kuwa na neema hii, wangelikuwa watu hao ni matajiri, tungeweza kwa sababu ni matajiri. Neema ya Mungu. Kwa hiyo inasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Haleluya! Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kumbe utajiri uliongezeka kwa wingi wa ukarimu wao. Mwanamke wa Sarepta, vipi ingekuwa ndio wewe leo? Mchungaji anafika kwako. Mchungaji, umebaki hapa hapa chini ya mtoto wangu. Wewe piga kwanza nile mtumishi wa Bwana. Naanza sasa, angalia shetani, angalia shetani. Hivi pia hana huruma, anasema nini na mtoto wangu? Ndio hiki kimebaki hiki. Alipungukiwa. Alipungukiwa. Kwa kadiri ya wingi wa umaskini wao uliwaongezea ukarimu wao, uliwaongezea utajiri wao. Kwa nini walikuwa? Sio mimi, sio Biblia yako, si nasema hivyo. Sasa sio kwa sababu na dhiki Mungu hataki wewe, ukani Mungu alipo mimi sina. Yaani sio mchango mchango. Hakuna sikiza. Baba ndio wanachanga. Anikwenda mbinguni gharama, kuna jehanamu gharama. Hamtaki. Nasema hivi, kwenda mbinguni gharama. Kwenda jehanamu. Kwani ukienda bao unapewa bure. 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 Sio tunanunua. Ukikataa kutoa sadaka huku na sehemu utatoa. Maana jehanamu naenda kwa gharama zako. Mbinguni kwa gharama. Kwa hamna kukwepa. Sasa wewe chagua unataka uende wapi? Mungu chagua unataka uende wapi? Mbinguni gharama. Jehanamu kwenda gharama. Mimi nimeamua kulipa gharama kwenda mbinguni. Mimi nimeamua kulipa gharama kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni nguo unaenda kununua, unanunua wewe kwa hela zako, ikupeleke jehanamu. Kama ni lipstick, si vipodozi, unanunua kwa hela zako mwenyewe. Kama ni mmoja kama baba ananiambia mimi nimepeleka mmoja badili tu mmoja basi, sigombani na mtu. Mimi nachukua tu mmoja pa. Nikimaliza naenda kulala pa. Nasema hamna shida, wewe endelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kwa swala kutoa tunahitaji tukiwa na hiyo neema. Anasema kwa wingi wa furaha, yani anafanya kwa moyo. Ni kweli kabisa. Mungu anajua kilichoko nyumbani kwako ndio hicho. Unamtolea Bwana kwa moyo wa kupenda. Hiki ndicho Mungu anakiona. Ndicho Mungu utaona baraka za hautapungukiwa tukianza kupewa neema ya kutoa ya makanisa ya Makedonia. Hebu tusome pia andiko lingine. Hii ni uwezo wa kutoa vitu.
Maisha, chochote kwa wengine bila kujali nafasi yako mwenyewe. Hii ni uwezo wa kutoa vitu, maisha, chochote kwa wengine bila kujali nafsi yako mwenyewe, bila kujali nafsi yako, sorry, bila kujali nafsi yako mwenyewe. Kujifunza kumwomba Mungu neema ya utoaji itafaida, ina faida kubwa kwa wengine, kwa ubinafsi, kwa binafsi, lakini pia katika kukua kwa ufalme wa Mungu. Tutakapoanza kutoa ni muhimu tujifunze. Wewe hauwezi kwenda kuhubiri. Tumesema wiki ijayo tunaenda kuhubiri. Amen. Siwezi kwenda, lakini unaweza kuwapeleka watu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi sina mpango wa kwenda, labda nina kazi, lakini natoa hii kwa ajili ya wanaotaka kwenda. Amen. Wapate maji njiani. Huu ndio utumishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie na Wakorintho wa pili 8:9. Tuone pale alafu tuende kwenye mwisho, neno la mwisho na andiko moja tu tupate nafasi ya kuomba.
Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ndio. Kwa maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa nini? Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Angalia neema, sema neema, ili muweze kufanya haya. Kwa hata wewe pia ni neema ya kutoa, kusaidia watu wengine. Kama huna neema hiyo huwezi kufanikiwa. Ombe Mungu akupe neema. Amen. Tumalizie ya sita sasa, neema ya ulimwengu ujao. Haleluya. Neema ya ulimwengu ujao, huko mji udumuo. Neema ya kule tuendako, unahitaji neema ya Mungu. Neema ya ulimwengu ujao, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 13.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 13. Biblia inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Yako mambo mengi tusiyojua ambayo tutapewa tukifika kule ng'ambo Kristo atakaporudi. Taomba neema ya kuwekea ulimwengu ujao. Bila neema Mungu huwezi kuingia mbinguni. Unahitaji neema mpendwa. Neema kutana aliyekuumba. Neema ya kufikisha ng'ambo. Kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna sehemu tunaenda. Tusimame. Tanzania, neema hii itakuongoza. Neema hii ya ulimwengu ujao. Alafu tena neema ya utoaji itakuongoza kwenye hizi neema, alafu nitakuachia uombe. Simama, jiachilie. Nataka tumwabudu Mungu alafu tuende tukaombe. Tukaombe neema hii. Roho Mtakatifu afanye kitu kwenye maisha yako. Afanye kitu kwenye maisha yako. Iko neema ya Mungu ya kusaidia kwenda ng'ambo ya pili. Bwana kuwezesha kuishi maisha haya. Huku maisha baada ya maisha haya. Nataka wote tusimame alafu tujiachilie kwa Bwana. Wimbo taratibu utakwenda kukuongoza maombi. Haleluya. Wangapi wako tayari kuomba? Uko tayari kumuita Bwana kwa habari ya neema? Unasema neema yote. Neema yote. Neema yote. Tumeona ambapo wanasema neema yote, neema juu ya neema. Tumeona aina nyingi ya neema, ziko nyingi. Mimi nimeongelea sita tu. Sita tu, lakini ziko aina nyingi ya neema. Rapashaka, fumba macho yako. Inua mikono yako juu. Ribo shantaraba. Zikete ribo shakata.
Neema na rehema Mungu twakuabudu
Matokura Rapapasikiti. Matu ropo sekete.
Bwana,
Kura bashika.
umejaa neema na rehema Mungu, twakuabudu Bwana, umejaa neema
Yesu Bwana. Neema.
Na rehema twakuabudu Bwana.
Ndio Bwana.
Zake leo. Kuna jambo gani unataka kumwambia?
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio
wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Wewe Baba umejawa na rehema, na neema, rehema tele. Umejawa,
Umejawa na neema na rehema tele.
Kama sio
Kama sio ningekuwa wapi mimi?
wewe Baba, Kama si pendo lako,
Kama sio ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe Baba,
Umejawa na neema na rehema tele.
Umejawa,
Umejawa na neema na rehema tele. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Nami nimetambua si kwa uwezo wangu, si kwa nguvu zangu, si kwa wema wangu, ni kwa neema yako nimeokolewa, ni kwa neema yako nimekombolewa. Yesu, ninakuhitaji mchana wa leo, unijalie neema ya ulimwengu ujao, unijalie neema ya kuingia mbinguni. Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, nahitaji huruma zako, nahitaji rehema zako. Nisaidie Bwana, nipe neema, nipe neema ya kumaliza salama, ya kumaliza salama. Nenda kamwombe Mungu neema kumaliza salama. Omba Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, nahitaji neema, nisaidie Bwana, nahitaji neema kumaliza salama, nahitaji neema kumaliza salama. Omba neema hii, neema ya ulimwengu ujao. Bila neema hii hauwezi. Mwambie Yesu, nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji. Sio rahisi kupita katika dunia hii. Oh, nahitaji neema ya Bwana ya kuishi maisha matakatifu. Umwambie Yesu, nakusihi, nahitaji neema ya kuishi maisha matakatifu. Tunahitaji neema ya ulimwengu ujao. Bila utakatifu hatuwezi. Tumejifunza umuhimu wa utakatifu. Baba Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana, nishike mkono. Nahitaji neema ya kuishi maisha matakatifu. Nahitaji neema, nahitaji neema ya kuishi maisha matakatifu. Kumbe ni neema kufanya anachotaka, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi kufanya anachotaka, sio kazi rahisi. Mwombe Bwana neema, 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 mwombe Bwana neema ya kuishi maisha matakatifu. Mwombe Bwana neema, mwombe Yesu nisaidie neema ya utakatifu, neema kutembea kwenye utakatifu, neema ya ulimwengu ujao, neema ya ulimwengu ujao. Akasema, nimempenda Yakobo, nimemchukia Esau. Si kwa sababu Esau alikuwa mtu mbaya, Yakobo alipendwa kwa neema tu. Ni neema za Mungu, ni neema za Bwana utakufanya uingie mbinguni, si kwa juhudi zako, si kwa juhudi zako utaweza kushinda dhambi, utaweza kushinda yule adui. Ni neema za Bwana, ni huruma za Bwana. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu akusaidie. Unamhitaji Bwana akusaidie. Bwana akupe neema ya kuingia ule mji. Bwana akupe neema ya kuingia kwenye lango. Lango lile ni nyembamba, limesongwa, nani aweza kuiona? Anasema walionao ni Chache. Wengi wanatamani kuingia hawawezi, wengi wanatamani kuingia hawataweza. Anasema wengi watatamani kuingia wasiweze, maana njia ile ni nyembamba, imesongwa na majaribu. Bwana akupe neema ya kupita, Bwana akupe neema ya kupita katika hiyo njia nyembamba. Tuombe neema ya kupita katika hiyo njia nyembamba, tuombe neema ya kupita katika hiyo njia nyembamba. Omba neema ya kupita, omba neema ya kupita katika njia nyembamba. Omba neema ya kupita, omba neema ya kupita, omba neema ya kupita. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie. Anasema wengi watatamani kuingia wasiweze, wengi watatamani kuingia wasiweze. Mwanamke, inua mdomo wako, sema, ninashangaa wewe kumwambia Yesu akusaidie. Mwambie Yesu, nisaidie neema kukupenda, nisaidie neema ya kuishi maisha matakatifu, nisaidie neema ya kupita kwenye mambo magumu. Nipe neema Yesu, nisaidie. Nimeongelea neema, nimeongelea neema, nimeongelea neema, nimeongelea neema. Mwambie Yesu nisaidie, nahitaji kukupendeza wewe, nahitaji kuingia mbinguni. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nijalie neema ya Bwana ya kutembea na wewe, neema ya Bwana ya kutembea na wewe. Yesu, neema ya kuendelea mbele, neema ya kutembea katika utakatifu, neema ya madhihirisho, neema ya kuendelea mbele. Tunahitaji neema kanisa, tunahitaji neema kanisa, tunahitaji neema kanisa, tunahitaji neema kanisa. Ni neema za Bwana, ni huruma za Bwana ya kuwatuangamii, ni huruma za Bwana ya kukuvusha katika majaribu, kukuvusha katika mauti, kukuvusha katika shida. Ni neema za Bwana, huruma za Bwana, neema za Bwana, huruma za Bwana, neema ya kuendelea mbele. Bwana kujalie neema, Bwana kujalie neema, Bwana kujalie neema katika jina la Yesu. Tuko mbele zako Bwana, eneo hili usirudi bure. Ongea habari ya upendeleo usiokuwa na sababu, usijalie upendeleo Bwana, utupe neema ya kumaliza mwendo salama, utupe neema ya majina yetu kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, si kwa uwezo wala kwa nguvu zetu. Utujalie neema ya kushinda dhambi, utujalie neema ya kuvuka vikwazo, tujalie neema ya Bwana. Iachilie kwa mama huyo, iachilie kwa baba huyo, iachilie kwa binti huyo, neema ya kuvuka ubinti, neema ya kuvuka ubinti. Ujana alio nao anahitaji neema, maana njia ya vijana imesongwa. Unahitaji neema ya kuvuka salama kipindi cha ujana, ya kuvuka salama katika ndoa, ya kuvuka salama. Neema. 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 Neema ya kuendelea. Neema ya utumishi. Wakaombewa neema. Wakaombewa neema Paulo na Barnaba. Yesu, neema ya kutumikia, neema ya kuhubiri kweli, neema ya kuishi maisha matakatifu. Nijalie neema ya Bwana. Wakaombewa neema ya kumtumikia Mungu. Utujalie neema ya kuishi maisha matakatifu, neema ya kutembea na wewe katika nyakati hizi ngumu, neema ya kuvuka vikwazo, neema ya kupita kwenye moto, neema ya kupita kwenye maji, neema ya kushinda majaribu, neema ya kushinda vikwazo, neema ya kushinda ile ya moto, neema Yesu, neema ile ndani yangu, neema, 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 neema. Oh, Neema kufanikiwa kazini kwako, neema kufanikiwa kwenye biashara yako, neema kufanikiwa katika masomo yako, neema ya kuvuka vikwazo kwenye ndoa yako. Mwambie Yesu, nahitaji neema, nahitaji neema ya kufanikiwa, kufanikiwa kwenye biashara, kufanikiwa kwenye kazi, ukapokea vitu usivyostahili. Neema ikiwa juu yako, oh, kuna mlima utayeyuka, utaupanda kwa wepesi, utavuka kwa wepesi. Anasema usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako, nilikwambia usiogope. Bwana kujalie neema, Bwana kujalie neema, Bwana kujalie neema ya kupita katika ujana wako na ubinti wako, kumaliza mwendo wako salama kwenye ndoa. Wengi wanaacha na kuachana njiani. Bwana wape neema kwenye ndoa yenu, mvuke salama, mfike uzeeni, malize ndoa yenu salama. Bwana akupe neema. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Mungu, ninaomba neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Nijalie neema ya kufanikiwa eneo langu la kazi, katika biashara, katika huduma, katika elimu. Nijalie neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba neema ya kupokea vitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, neema ya kufanikiwa, ya kufanikiwa, kila nilifanyalo likafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nilifanyalo nikafanikiwe kwa damu ya Yesu. Neema juu ya neema, neema juu ya neema ikanikalie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante. Jiamini kwa Bwana wiki hii, mwezi huu, endelea kuomba maombi ya neema kwenye maisha yako, neema kwenye huduma, neema kwenye familia, kwenye masomo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Bwana kwa ujumbe ambao Bwana umetupa. Asante Bwana kwa ujumbe ambao Bwana umetupa. Ninakushukuru Mungu wa neema katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Bwana kwa ukuu wako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu wa neema. Nakushukuru Mungu wa baraka. Nikabidhi kanisa mikononi mwako. Tunakiri neema ya kuendelea, nakiri neema ya kukupenda, nakiri neema ya kutoa, nakiri neema ya uwezesho kuvuka vikwazo, neema ya kukutumikia wewe, neema ya kuingia mji ule Bwana. Asante kwa sababu neema juu ya neema, neema juu ya neema, na ulituma neno pate kuthibitisha katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mawili. Piga Yesu makofi tena. Amen.